Au baba mkwe wake. Umefika ngazi hiyo.
Eh?
Yeah, man. Sasa
Anampenda binti lakini amogopi baba mkwe wake na mama mkwe wake.
naam, kwa sababu unakuta wale watoto wote wakati wanakuwa mpaka wanakuwa vijana, nyimbo wanazozisikia ni za kuhamasisha mambo ya anasa.
Yes I. Yeah man.
Kwa hiyo hawaoni nje ya pale, hawaoni nje ya pale. Unaona, ni sasa wanalishwa chakula kile kile. Sasa hivi kila mtu ukimuuliza jioni akikwambia napika, wewe tabiri tu bwana wali, sababu jioni ni wali, mchana ugali. Sio kwamba vyakula vingine havipo, vipo vyakula vizuri kushinda wali, na wali una madhara.
Yeah. Yes I.
You see, kwa hiyo ndio ngazi ile kaka tumefika kwa tunapambana kimziki, kwa sababu jamii ijue kwamba sio lazima wimbo kuwa mzuri, lazima uimbe mambo ya anasa, mambo ya kupotosha jamii au mambo ya kuwalenga watu ambao kidogo kifikra kama wamelewa, kama kudanganya watu kwa muda fulani.
Yeah man.
You see, kwa hiyo tunaweza tukaimba nyimbo za muhimu na zikaishi, kwa sababu hata sisi wenyewe nashukuru wazee wetu au kaka zetu waliotutangulia waliimba nyimbo za maadili ambazo zimefikia kutujenga sisi. Sasa tunashangazwa na hali ya mziki jinsi ilivyobadilika.